Money before marriage was so good. That's the only thing that I cared. Only money. If this particular guy was broke, I could have never married him. Take that to the bank. Natasha, a fine looking lady, but she is totally opposite of what she preaches. She has married from the alphabetical group. Kwani huanga anaogopa na nani huyo alikoniwa? Because in this particular country, ukiona ukiwalk na bodyguards, either wewe ni conman ama kuna biashara isiyo ya kawaida umeanza kufanya. Natasha's source of wealth has never been defined.
I declare you are exempted from evil. You are exempt.
That church can guarantee you or more than opportunities. What is this that they keep on hiding at church? What about the dark history of the church? The marriage? I know there is a lot of questions, more questions than answers. But you know what? This is what we definitely call the modern kind of wash wash games.
Unajua walipata nguo kwa balcony wakikiss, but it didn't change anything. It has no any other particular different meaning. But wao huanga wanaishi tu pamoja, ni kaa love, yani wanapendana kupindukia. Hii si ile ya kawaida hapana, hii si mambo na town, but ni mambo na kuonyesha movie. Yani chenye Natasha huanga anataka kushow the world ni venye ati watu wanafaa kupendana, but in reality hii haiwezi fanyika, it cannot happen. Sahii huanga anadanganya watu wameolewa na huu chali, but hakuangi z.
May you remain on fire. Finances alive. Alive. In the name of evil journey, I prophesy die. Yes. May you grow on fire.
Madamu, hata kaa ni laana, si upatie laana watu polepole. Lazima tu ushinde ukishauti the devil, sijui devil aga what. Sasa hizo ni mahuot. Siongee tu polepole na devil atasikia kaa ni yeye unaambia. Ama
She's not just my wife, she's my warrior.
Hapa ndipo sadaka yenu imeishia jamani. Ile mahoya huanga mnapatiwa, sadaka imeishia hapa.
I declare you from evil. The blood of, I want you to type amen on the comment section and share this with somebody.
Ukiona pasta akiingia hivi na ma Range Rover anaingia anakaribishwa na washirika wake wamefosiwa, lazima wamkaribisha in this particular manner. Anatumia escort kama ya presidential. Jua tu kuna kitu imefichwa, jua kuna jambo ambalo lisilo la kawaida limewekwa kwa hiyo church. Watu wangu, in this particular episode we are going to discuss this, not only about the fancy life of Reverend Lucy Natasha. Leo lazima tuingie deep into her life because mapasta huanga wanachocha watu huku nje, lakini pale side ile nyingine wanafanya opposite. Mambo ni mengi. Like, subscribe and share. This is big.
To men through men. Joshua, when Samson, David, Solomon, Isaiah, Ezra, Jeremiah, John the Baptist.
There was a video where people said you are faking miracles, you are using the same people for to perform miracles. There were also allegations, especially on cultism from your end. How would you respond to that?
Just requesting for apology, a genuine one. We are Kenyans and we don't beg anybody. Tunacharaza tukiedaga. Or amjui, sisi ni Wakenya on social media. Hatunusi matako za watu. We don't.
Watu wangu hapa wanajua kuna wasee wengi huku nje hawajai notice that Reverend Lucy Natasha is not your ordinary woman. Na. Wengine wanasema she is a true woman of God. Sijui huyo ndiye atawaongoza kufungua milango ya jehanamu jamani. Hey, simchill kiasi. Wa?
Hiyo ni mbaya. That's bad. You know, people keep on believing on this particular lady anakuanga na superpowers, but mi nakuanga na hii swali ambao hakuna mtu ashaijibu. Mbona huanga anatembea na bodyguards? Mbona anavaanga hizo manguo huanga anavaa? Na kuna kuanga na rumors ati huanga ana date a chick from LGBTQ community. Mi sijai jua hizo rumors kama ni za ukweli, but tunajuanga wanasemanga aje, palipo na moshi hapakosi moto. So si tutaendelea kufanya uchunguzi wetu, but 1 2 3. Ukiona pastor anavalia Gucci Gabbana original designer each and every particular moment, kazi yake ni kujibrand. Niambie huyo kaa ni mhubiri ama anauza sera zake kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji ambaye ni socialite. I used to think that, hey, ushaiona mchungaji mwingine ako na matattoo ajabu, anawaambia venye mtaelekea heaven, choleni matattoo kabisa. I don't get these particular whole things. Church side nyingine inasema tattoo is not good, wengine wanasema tattoo is good. Pastor huyu anajifanya anafanya miracles. Jamani, hakuna miracles anafanya. Nyie endeleeni kuoshwa kabisa. Sina jambo, sina neno. Mi na mimi nitaendelea kunyamaza kwa kuwa hii story haitaki watu ambao wako na kelele nyingi, kiherehere bado. Mapasta wengi hapa mjini wanakuanga macon, but siku zote huanga wanaambia venye wao they are so clean. Wakati unakosa intelligence huanga unadanganywa sana. Unaenda church unatumiwa tu venye tu unataka. Wao wanataka pesa, hawa wahubiri wanataka pesa. Left, right and center. Niambie kuna mshirika wa hili kanisa la Natasha bado anateseka. Lakini akiingia kwa mtandao angalie pasta yake venye tu anavalia, venye anang'ara, places anaenda kutembea. Unasema maybe Mungu hajanionekania, maybe God ameonekania hiyo pastor. Tumekuwa tukidanganywa for a long time. But because tunakataanga kufunguka macho. You know, ukifunguka macho unaanza kuona hizi vitu. Unaanza kuona, hey, mbona pastor unataka tukutreat differently na wewe unatutreat huku kama takataka? Why? You know, Wakenya wengi huanga hamjiulizi hivyo. Ndio maana unainamishwa mifuko yote. Kanisa ni mbaya sana kuliko Kasongo mwenyewe jamani. Ile masenti kidogo ulikuwa umebakisha wanakuitisha pale kwa church yote. Project after project after project. Huyu pastor lifestyle yake inakuanga deadly ajabu. Kazi yake ni kumuona kwa ma private jet, machopa, eh? Yaani anaendanga tour za majuu karibu kila place ashayatembea kwa hii dunia. Wewe ushaifika Canada? Eh? Ama mahali ile mbali tu umeenda sana ni Goriodito. Oh my God. Hey! Alafu nyinyi mnadhania sisi zote tunaenda heaven, tuendelee kutolea pesa mchungaji. Haina shida. Jambo lingine nataka kuongelea hapa. There is a lot of allegations of this particular pastor Natasha performing miracles. Na huanga anafanyia miracles kwa jamaa moja tu. Only one guy. Mimi sasa ukitaka kunimaliza na nijue wewe unanidanganya kabisa, niambie kuna pastor ana perform miracles. There is none. There will never be. It will never happen. Pastor akitaka kukudanganya my guy, huanga anakwambia naponya wagonjwa, nafanya hivi na hivi. No, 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 no. God has given us ability to know how to use the right medicine. You know, unatumia medicine, unapona, your body heals. Hiyo ni nguvu ambayo umepatiwa na God. But hii yenu ya kuwekelewa mikono na Natasha alafu unakuwa all of a sudden mambo imebadilika. Hakuna. There's nothing like that. Hiyo ni kubebwa ujinga, hiyo ni kubebwa ufala. Those are the cults zenye watu lazima waanze kufunguka macho time over and over again. God has given us the knowledge, but God has not given us the power of miracles. Hizo miracles, they don't exist.
Wanga zina exist kwa akili yako, si place ingine yoyote. Because na mkitaka kujua miracles don't exist, sisi zote tuungane Kenya mzima hadi hao maprophet tuseme Kasongo kesho apotee kabisa, tusiwahi muona tena. Muone kama itafanyika jamani. My guys, bado huanga muna believe stuff zingine. Mimi I don't fight the church, but I fight the bad leadership in churches. Mimi nimeona mahali mapasta wamepeleka mtu, unaingia church ukiwa tajiri, umework so hard, alafu unatoka huko hata wakathumu ni huna hivi, because unaambiwa toa hii ya kusupport kununua mchungaji, kumnunulia gari. My guy, this Natasha, wacha tuangalie ni dinga gani huanga anaendesha. It's not your ordinary car. Maybe wewe huanga unaenda na nduthi. Ha? Hata kulipa fare ya nduthi ama tuktuk inakuanga shida. Na ile do yote kidogo umesave, at least ujijenge, badala ya kwenda kununulia mtoto diaper ama sijui kuchanga changa do iishe, itoshe ya shule, unaenda kuwekea huyu pasta nini mafuta. Kuangalia hapa naangalia ile gari amepigwa nao hapa picha ni Range Rover. Hapo unaangalia ako kwa private jet. Jamani, maisha mazuri, maisha raha. Ukimuuliza the source of wealth atakwambia ni church na biashara zingine. And remember, kuna story siku nataka kuguzia ya Natasha. There were those allegations kitambo, Natasha na Sonko walikuwanga wana date. Hiyo sitaongelea saa hii. Hata siwezi. Sonko being Sonko. Aha. So kuna kuanga na tulumas maybe kado fulani iliyoshewa mahali. Si mnaona mahali tunaelekea? Hiyo kado iliyoshewa kwa kalaini fulani. Maybe it happened. You never know. But hizo zote si ni hearsay. But hapa kwa magari hii si hearsay, tunaona magari zenye na drive. Washirika najua hata kuna mwenye anateseka hajamaliza kulipa school fees kwa hiyo church, na anang'ang'ana kabisa kila Sunday atoe tithe, maybe hata ya punch. Hiyo punch my friend, ungekuwa una save sahi hata ungekuwa una car rentals. Sometimes we waste a lot of money because wewe unaangalia hivi unasema maybe God hajani bless. Nani alisemanga? Wewe ushaisikia ama ni Bible unasomanga sijui unatafsiriwa unaambiwa hivi na hivi? Kama hukuwahi sikia, why bother about it? Si bora yako unafanya the right thing at the right time. Bora mi nasemanga hivi, bora yake unafanya ile kitu inakufanya ukuwe comfortable na uharibu nini ya mwenzako, wewe endelea kufanya venye unafanya. It doesn't matter. Kama uharibu huyo mwingine ama kumuumiza, si ile ya kumuumiza na mdomo, hata si hiyo.
Now, mi
Naendeleanga kuambia hivi, tutaendelewa kukoniwa kama Wakenya as long as tunaitikia kudanganywa na hawa wahubiri. Mtu anashinda huku anaishi ka lifestyle kengine, eh? Mambo mazuri, maisha mustarehe. Endelea kuteseka na kufosiwa kutoa hiyo nini, hiyo do, because unaambiango hivi, as long as unatoa hii do utaenda kuona the kingdom of heaven. Na mimi nakuja nawapatia option nyingine. What if that particular heaven doesn't exist juu ya kutoa do? Kwani ukitoa do ndio utaenda heaven? Ukikosa kutoa hutaenda heaven? Hata kama unafanya mambo ingine poa. Saa zingine tunakuwa tumelose humanity. Sijui ni kumanipulate, tulimanipulate na hawa wahubiri tukakosa akili ama ni nini ili happen. This particular married Natasha, watu wengi huanga wana claim ako married, but bwanake huanga anakuja huku vacation. Anakuja anakaa siku mbili tatu ile tu ya kuonaona, alafu anaenda. Eh? My guys, anaitwa Camel. Camel ni jina ya ngamia. Oh, okay. Si kamo si ngamia.
Mukamo, Mukamo, Mukamo. Wacha saa tu, maybe tumuite Mukamo, maybe Mukamo ina make sense. Mukamo ni gamia, inamaanisha gamia, Mukamel. Hey, huyu ni omzazi wa Natasha, omzazi. Eh? Jamani, kamuhindi ajabu hapa. Hey, hey, hey. Na venye tunajua Wahindi huku na kuturushia mapono huku FB. Hakuna kitu ingine tunajulia Wahindi nayo. Enyewe kama wewe ni Mkenya na hujai rushia hiyo kitu pale FB, you are not attractive. Maybe wewe ni mnyama sasa kuruka jamani. Kwanza huanga wanakuita, wana create kale ka group pale. Wanakutumia manudes, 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 manudes. Unashangaa jamani, what is happening? Wahindi. Na ndivyo unakuanga na ka omdegedege kadogo hivi. Sure, hiyo inakuanga tabia gani mnakuanga nazo pale? I don't like it. Mimi in fact nakuanga annoyed so much Wahindi mkitufanyia hivyo jamani. Na pia tunajua Wahindi nyinyi ni wakora. Hey! By the way, the Mr. Mukamo ni yeye the first Muhindi mi nimeona ati ni pastor. I used to think that Wahindi ni wale wa inaitangwa aje? Ile wanaeka ati hapa ka red mark. Ni kuonyeshana venye wao ni dangerous. Eh? Ile kamako wanaekaga hapa kapin. Wadau, I have just gotten the information yenye nilikuwa nataka. Back in the days on 6th February 2021. Hata naweza wasomea date. Yeah? Si information ya uongo, na Reverend Lucy Natasha anaweza confirm aliweza kutumiwa hizi messages. Aliweza kupatiwa, and we are getting this particular whole information courtesy of Xtian Dela. So Xtian Dela aliandikanga hivi, saa hii kulikuanga saa 2 na dakika 14. About 3 years ago, that's when I joined. They are on the people's neck at the moment. Can't say much per se about the role part and played in that particular whole church of this particular Lucy Natasha. Akaendelea hivyo aka highlight information. Nataka tuingie kwenye inbox pale Instagram. Reverend Lucy Natasha, unaweza confirm as per this particular screenshot inaoneshana 1742 ni saa ngapi? 1742. Nataka mniambie 1742. Na hii date ya hii nini aliweza kutumia ilikuanga on 6 February 2021. I hope hii imeandikwa na blue ni yenye mtu ametuma, yenye itakuwa in grey ni yenye sasa Natasha amerudisha. So kuna mtu alimwandikia hivi, aliandikia Natasha hivi akamwambia story nyingi, alafu hapo chini, platform known as Toboa. Someone has come out claiming that one of your ministers. So huyu ni mtu anaandikia Natasha sasa. We are going to expose big things in this particular whole episode. So someone claims that one of your minister, Apostle Malombe, sends nudes and equally demands for them for young innocent church girls looking up to you for spiritual support. The person claims that your ministry is also about hype and living a fake, flashy life. In all due fairness and to get the truth of this issue, I would like to you to get to your response on the same. Looking forward to hearing from you. Blessings. Kumbuka on this particular day, saa ilikuwanga on 5th February 2021. So tukaendelea on 6th February 2021 saa 2 na dakika 3. Huyo jamaa bado akatumia Natasha akamuuliza, "Praise God, Reverend Lucy Natasha. As I wait for your response, there has been accusation that you are a LGBTQ. Okay. And crazy party animal who loves expensive alcohol. Is that particular true?" Kumbuka hii yote, we are getting this whole information courtesy of Xtian Dela.
Xtian Dela, utatuambia ulikuwa unauliza mtumishi hii maswali yote kwa nini jamani? Na because mtumishi uliulizwa na blogger ambaye alikuwa anajulikana kama Xtian Dela, ulitupatia answers ama hukupatiana? Xtian akaendelea akamuuliza, "Praise God, Daktari Reverend Prophetess." Sasa ni the next day sasa. "As I wait for your response, I have since received more allegations that you worship the demonic queen of the ocean. Is this true? We would like clarity on this particular matter also. Your response will be highly appreciated." Mbona nasema hivi? Hii account inaonekana ni ya Instagram na ni Rev Lucy Natasha, alafu iko na blue tick. So haiwezi kuwa ni ya mtu mwingine. So akaendelea. Sasa hapa alirudishiwa. Hapa hii sasa ni reply hii yenye imetumwa hapa. Because zenye Xtian alikuwa anatuma ni zenye ziko na blue. Hizi zingine ziko kwa grey ni zenye zimerudishwa na Natasha. I think so. So message ya mwisho naona alikuwa ametumiwa saa 2 na dakika 3. Aliweza kureply, alireply 3:38. 3:38 I think ni saa 9 ya asubuhi. Saa 9 ya asubuhi na dakika 38. Hiyo ni gidhaa ya asubuhi asubuhi. So aliweza kurudisha hivi: "That couple is telling the truth because when I left, I struggled a whole year with women visiting in the dream from the marine waters. I got my deliverance when I joined a genuine church, and that's when they stopped coming to talk to me or visit me in the dream. Also, when I dream about them, they wanted to initiate me through raking me my pussy. And I would always call Jesus, then they would go and promise to come back. It's been a little warfare. Money seized from my hands, and I am still yet to recover. I went there when we were staying in a 5-bedroom. Things started going bad when I would meet Natasha and give her money. We lost everything." So mwenye anaandika hizi ni mwenye ametupatia receipts. Na mkumbuke this particular information it's in the public domain and it is given courtesy of Xtian Dela. Xtian Dela atawaambia ni wapi alipata hii information yote, na walikuwa wanaulizana na Natasha nini, nani aliyo alimtumia hizi receipts zote hapa, anamwambia Natasha belongs to the LGBTQ community. I don't know. Na by the way, sijasema to belong to that particular community is bad. We listen but we don't judge. So kwa hii text inaendelea inasema, "What? Wait, wait, wait a minute." Saa hiyo bado ni saa 9. Hii sasa imereply saa 9 na dakika 50, 58. Obvious kukielekea unatoka saa 9 unaelekea saa 10. Okay. "Wait. You have taken me too fast. Ebu let's rewind this. When did you join her church? Did you have any role there about the marine waters? Did you hear rumors about them while they were there or you experienced it after you left? Lastly, were you so close with Lucy Natasha?" Kaendelea, hey, ngoja watu wangu, ngoja ni zoom image iko hapa. Hizi receipts zinakaa note. Goja. Na niliambiango huanga mnachungulia hapa. Ati huanga mnachungulia hapa. Ni ukweli huanga mnachungulia? So kaa huanga mnachungulia mnaweza ona image iko hapa. Kaa huwa mna Hey. Najaribu kuiangalia, it is not clear. Hiyo image si clear. So akaendelea, hizi bado ni allegations. We have not concluded if these allegations are true or false, but they were courtesy of. Alafu Lucy Natasha ulitumia hizi message zote hukurudisha hata huku reply. So kuna mtu mwingine amesema hapa pia, "Natasha smokes shisha and drinks a lot. She is less, but uses men as a covering. So much to say." So kuna mtu ameendelea hapo akaendelea akasema, Ati bona bwana yake huanga anakaa hivi so long before arudi huku Kenya, sijui ni kaa huanga anaenda anaishi India then Nigeria. So ni kitu wanatumianga tu ku cover up. Me, I don't know. I don't know if it is true or false because saa information ingine I think is so intimate. But wanasemanga palipo na moshi jamani, kuna moto, kuna moto unawaka. Lucy Natasha huyu mmoja. Yes. If you see her walking with her protocol team or bodyguards as everyone calls them, as their mom, just know it's a lie. Those people sleep with each other. As those people sleep with each other as she watches, they all drink and are like sex addicts. She is the man in the relationship and her PA has slept with all of them, male and female. She calls her, hey, jamani, mnakuanga na information hey! Telegram mnakuanga na mambo jamani. Hey. She stays okay. Mi sijui information yote, it's allegations na ni receipts ambazo ziliweza kupostiwa pale online back in the day. This is on 6th February 2021. So from 2021 till now 2025, Natasha hujai ongelea hii story, hujai confirm if it is true or false. Mbona? Maybe it's true or maybe it's false. Who knows? Wanaendelea anasema she stays in two bedroom house. Mchungaji anakaa kukaa two bedroom ama yeye ni five bedroom jamani? Two bedroom hata nyinyi mmemshukisha bana. But I guess ya hii ni 2021. Maybe 2021 alikuwa anakaa in a two bedroom house. Maybe by the way. Aha, na alikuwanga anaishi Donholm at Greenspan. And all these people whom you see close to her have already lost, my dear family members. Once they got closer, she traps them, giving them cash. Oh, and those cars are not hers. She owns two cars, one Noah for the ministry given to her by the Nigerian father, and an old four-wheel drive. They usually take advantage. She usually takes, jamani. Hii ni 2021. Sahii tunajua Natasha anakuanga na Range Rover, anakuanga na ile kigari kingine. Mnakiitanga aje? Ile gari ya kwenda off-road. Kuna dinga fulani hapo anakuanga nayo aina yake. Sio common sana. Inakuanga na masocialite pekee hiyo gari. Hiyo gari nimeona na Amber Ray, Vera Sidika, alafu then nimeiona na Natasha. Huh? So hiyo gari ni ya masocialite wauza haga huku nje. Okay, maybe yes, maybe no. Some things are a coincidence. Don't judge. Don't be too harsh to judge. She usually takes advantage of those who have money and desperate to connect with her. And she uses their resources like cars for miracles, for Miracle Monday. Then her cameraman will edit her name on the number plate. Hey, jamani. I don't know. Then kuna message pia Xtian Dela ameweza kutuma. This is still on 7th February. Sasa hii ni ya 7th February 2021 na iko WhatsApp. Aha. Hii lazima ni zoom ili niweze kuona wadau. Aha. Ati achaga uchokozi. Hii ni okay. Achanga uchokozi. Ulininyima P. Okay. Alafu mtu anamwambia hapo not kindly taken wa baga hata huyu. Huh? Aki jamani. Hey. Kuna message zingine ni chafu chafu ajabu, unashinda utaongea ama uache. Okay. Hii ingine inasema bado, hi Deram, hide my identity. That's a screenshot ya Pastor Malombe. He is really a bastard. Hey. Pastor Malombe alikuwa naomba nini P. Yeah. According to this particular screenshot, mi hata huyo Malombe simjui. Malombe. Malombe, mbe, mbe. Okay. Na huyu naye kwani bibi hampati? Okay.
Then there is this particular huge message. Oh my God, hii ni kubwa sana. Ngoja tuone kaa tutaisoma. Hii message ni kubwa. Vision given by the Most High ya Yahushua na hiyo yenyewe hii lazima tuisome. I was lying on my bed when the Holy Spirit took me into a room where the following people inside. I saw Prophet Jeremiah Omota, Reverend Lucy Natasha's spiritual father, with a large number of who are his team, Princess Irene. Hiyo story ni refu, hiyo sita shida nikisoma, imekuwa refu sana. Tuiondokee. Hey, mi nataka hizi short short. Way back while I was still in school, kuna day Natasha's mom alikuwa anawaambia watu watoe sadaka or anything that's variable. My aunt used to work as a teacher in Marsabit back then. Imagine she made my auntie to give out everything, pesa zote, hadi akakosa fare ya kurudi Marsabit. My mom ndio alimpea. So for your information, mamake Lucy Natasha pia yeye anakuanga pastor. Najua haikuangi common unapata mtoto wa pastor ni pastor, but in this particular case mamake ni pastor, alafu huyu madam naye ni pastor. Wote wanakaa hiyo ka life lavish lavish, but you can tell kuna kuwa na kashida fulani, because how comes they are living this particular kind of a lavish lifestyle while their followers or majority of their followers wako huko deep in the ghetto? Unashinda tu ukiambiwa sacrifice everything that you have kwa church. Mimi sijui nitawakanya hadi lini, but my guys, I definitely tell you the truth. Ukweli huanga inauma. Pastor asishinde akikuforce kutoa do. Kama uko nao kidogo unataka kumpatia, wewe mpatie. Na umwambie pastor, wacha mazoeano jamani. Mwambie wacha mazoeano, utaenda kutafuta kazi kama wanaume wale wengine. Watu wanahustle huku nje. Isikuwe do yako yote unategemea hapo kwa mfuko ya watu, kushinda ukiharass watu. Using the Bible so wrong. That's why I don't agree with the Bible. Because watu huanga wanaitumia vibaya. I don't like it how people keep on instating, Bible imesema hapa hapa. Hapana, tunabeba ujinga juu ya kushinda hapo ukiambiwa we are doing the. We cannot continue that way, by the way. Tukiendelea kwa hiyo kanjia, my guys, we'll be lost and lost forever. And we'll never recover, let me tell you. The truth is we'll never recover. So wadau, tufanye the necessary. Usishinde tu ati mtu atoe hata variables za kwake. Mimi ile najuanga, kama uko na kitu, wacha kupelekea pastor. Si usaidie huyo maskini mwingine bado hana. That will make sense. But hii yenu ya kushinda hapa, I don't agree with it. My guys, turudi kwa receipts. So kuna this particular guy amesema auntie yake aliweza kufosiwa akatoa doo zote akakosa hadi fare ya kwenda Marsabit. Okay. Just know is those people. Kuna message zingine na filter tu na mdomo naangalia hivi na it's bad. Happening. Meaning of the vision: Natasha is not being used by Yahweh as she uses satanic dark powers to mimic the Holy Spirit. Therefore, I urge you all, if anyone doubts this, the curtain of the kingdom of God is torn. Enter, pray to Jesus Christ, Yahushua Hamashiach, and also ask him to reveal the truth to you concerning this Natasha blessing to you or in the name of, I don't know. But mi najuanga mapasta huanga wanatumia hii kakitu ya kukuuzia uoga. Ukikosa kutoa utatembelewa na devil usiku. It will not happen, my guys. Tuache kudanganywa, kubebwa ufala. Eh? Because hiyo mi I keep on saying that hiyo ni kubebwa wana, kubebwa ujinga.
Mtu ashinde tu akikushtua, ukikosa kufanya hivi devil atakukujia na uwe. You will not end up very good. It will not be nice. Nani amekwambia inakuanga nice? Nani amekwambia inakuanga hivyo? Ah, mapasta anakuwa na kiherehere. Yeah. So, tunaendelea, naona Xtian Dela amesema hivi. This is an insider who is giving this information. It is just for you to know that it is not golden in that particular church, but people are being lied to. Xtian Dela si wazimu, chenye alikuwanga anasema 75% ilikuwanga true, 25 ilikuwanga unconfirmed. Sikuwahi sikia false information from Xtian Dela, but 25% of the information was unconfirmed truth. Na hii ingine 75 ilikuwa confirmed reality. Reality, my guys. Yeah. Those choppers are for prominent people. They dress up, go take pictures, then wanarudi home. It is a branding daring so that to get a lot of money in the church to hoodwink his followers. Hey, mnatumia kizungu mingi, mnasema hoodwink. Hoodwink ni kudanganyiria watu. Ile ya kalongorongosti. Okay. How did you all know about this? Any receipts? Without receipts, we will treat this as all rumors. Okay. Oh, her brother is GAY, GAY from the community. That's why he ain't married. But they use girls to camouflage the image. Aha, Natasha is also planning to get married to an outsider just for the sake of silencing the noises of her being from that particular community, quote unquote. Kumbuka this is on February 2021 and I think hawa watu walioana after that particular rumors. So mtu ambaye alikuwa anapatia information alikuwa anajua ni yeye anasema. Receipts zinaendelea. Ebu tuanze na wewe hapa. Aha. A few years ago, she used to work closely with a relative of mine. If I say who, she will know it's me. They were ministering together, and this relative of mine is a pastor and has a wife, and they used to fuck mpaka wakabustiwa kwa hotel room. Okay. Ah, chai yetu imekatikia hapo jamani, hata hatujamaliziwa hiyo message jamani. Xtian Dela, I think Xtian aliweza kumake. Ngoja tuchill, kuna kitu nataka kuconfirm hapa. Aha, Teresia Nduta Gitari anasema, "Oh no, oh my God, this happened in the church." Okay. Aha. Hey. Aha. Madam Oracle wonders will never end. Okay. Hey. What? This can't be true. Somebody has to verify kama ni ukweli or send it to further investigation. Okay. Aha. My guys, sijui kama Xtian aliweza kumake hiyo video. Hebu tujaribu wadau kuangalia hiyo video ya Xtian because Xtian ni yule msee. So nimeangalia nikakuta hakuna hiyo video, maybe iko chini ya maji. Huh? Maybe alipost tu Instagram. Nakumbuka on 30th June 2021 Tuko aliweza kuandika hivi, the Tuko bloggers: "Reverend Lucy Natasha has lavished claims that her church is involved in any non-biblical activities. This was after a lady identifying her as Mother Mwihaki Hinga came out with an expose on the woman of God. According to Natasha, the story was fabricated to persecute the godly woman that she is." After kupostiwa hiyo nini, tuingie sasa comment. Unakumbuka 2021 venye Tuko walikuwa wameshika? Tuko ilikuwa imeshika moto hiyo time. So tunaanza na Joseph Atieno. Joseph Atieno ametuambia hivi: "Natasha is a true servant of God really.
Her tattoos, expensive makeup, her hawk-eyed bodyguards, her flashy lifestyle, just to mention a few. They are enough that she is a true servant of Nehemiah, the servant of the Lord. This was crazy, in fact, to get this kind of information, jamani. Huh? Atieno anaendelea kusema this must be signs of fake prophet. Mwingine anasema hapo sarcasm at the highest. Okay. Wairimu Rosie anasema be warned, if you want to live, touch not the anointed one of God. You even know what and how the Lord prepares for them for such huge task of preaching the word. By the way, watu wanakuwa na hii kaupuzi ya uoga fulani. Ati ukitaja jambo fulani pastor amefanya ni mbaya, sijui ati you'll go to hell. That is bad mentality inakusumbua kwa kichwa bado. That shows how venye unasumbuliwa na tu vitu tudogo dogo hivi jamani, what is that? Humphrey anasema I don't fathom with colonial imposed religion. I rather live to respect our ancestral beliefs. Our Bible was well written by the whites and everything in it was fabricated to lure us. This is the so-called African prophetess, sijui just be religion scams. Hey, watu hapa walikuwa na roroa kizungu mingi jamani. Sammy Jones naona hapa alisema yani Kenyans wamefinya Omosh psychologically hadi akadai ilikuwa jokes. Okay. Aha. But she has tattoo and it is wrong for somebody like him. I agree with the great lady. By the way, nani aliambianga watu tattoo ni mbaya? Mimi sijui tattoo kama ni mbaya ama ni mzuri, I don't know. But it doesn't bother me. And it will never, never even a day go bothering me. Koi Wakang'ara naona hapa amesema no weapon formed against yeah, na mnapenda kuleta uto tu vitu to our weapons, sijui no weapons will do this da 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 da, a lot of stories zenye mi according to me sionangi kaa zitai make sense. So tukiteremka kwa hii post iko hapa chini, nataka tuangalie hii ka post ilikuwa imewekwa hapa, sijui nani alikuwa amekaekea, but lazima tukasome. Aha. So Professor X aliweza kusema hivi: Hello. Hello, beautiful ladies and gentlemen. Keep me anonymous, but I want to share these particular private details about the charlatan Natasha. I happen to have been so close to her former boyfriend, another baby charlatan based in Mombasa called Prophetess Chris Mwai. I will attach definitely a link on that particular viral scandal involving him and the drug barons with the Akasha brothers. Wadau, ukishasikia Akasha Brothers wametajwa na story ya Mombasa, potea mbio. Because they are like barons of Mombasa. Ye mnasemanga 001 anakuanga mkali, but we ukisikia this particular baron ametajwa, jua your life is not your life again. Unafaa hata upotelee hii story. So my guys, ikaendelea ikasema hivi. So Natasha was this particular GF of the Chris Mwai, the prophetess Chris Mwai, and they dated for close to 4 years. In those 4 years, Lucy did 3 ABO. Aha, while they were dating, Lucy was involved with another charlatan from Nigeria. So, wakati wanasema another charlatan from Nigeria, I think is the husband. Kama sijakosea, nataka to confirm if this particular charlatan brother from Nigeria ni yule Muhindi tunajua, Mr. Kamo. Huh? Au mulisema hiyo jina tuitamke aje? Kamel. Aha. Goja wada, goja niwachezee hiyo video yake saa hii saa hii. Aha.
In the U.S. that look like us. Who
I have come to tell the youth it is your time to reflect on your association. Amos 3:3 says, two cannot work together unless they are agreed. Then
Oh my God, BNN waliweza kuachilia hii video for your information.
Kama huko mmeipata, goja goja tushuke kwayo. BNN walikuwa wameandika hivi. Aha. Reverend Lucy Natasha, that this is on 17th January 2025. Waandika hivi. Reverend Lucy Natasha is no stranger to headlines from accusation of cultism, alleged stage miracles, and shocking interrogation and interactions with a social media user to question about money laundering and connections with socialite Foina. This story has it all. Is it the flamboyant preacher being unfairly targeted, or is there more beneath the surface? Sijui. Goja goja tuone mafans wake. Unajua mafans wake ni wale tu mang'ombe tu wa kawaida unapatanga, "Hey, we are here to defend this particular person, X of God." Mtakufa na hii upuzi by the way. Lin Wamboi naona ameandika hivi akasema, whenever you see an alleged pastor who can never hold a normal conversation without invoking that preacher mode, even in an interview, they know what they are doing. They are essentially shutting down the discussion and you cannot debate with them on that particular tone. Aha, Robin Divi anasema a person with a sane mind can tell this is fake. This particular pastor, wacha mtu ajiombee kwa nyumba. Have a spirit of discernment. Okay, nataka tusikie hiyo sermon yake by the way.
Next time you are choosing
Reverend Lucy Natasha is no stranger to the limelight, known for her flamboyant lifestyle, charismatic sermon, and has been hovering around.
Deno anauliza, do somber people mind or believe in this particular Natasha surely? Pato Pato naangalia hapo chini naona anasema, and the truth shall come to light. My guys. Hey. Brilliant Karumba. Yaani nyinyi wote mmekataa huyu pastor akwangi ametumwa. Eh? Mmesema she belongs to that particular community, quotes in quotes. Cha kabisa. Na mbona wengine wenu mlikuwa mnaitikia kudanganywa? Anawaambia yeye anawapeleka heaven jamani, surely. What is this? We need to rethink ourselves. Hii Kenya kumejaa mapasta wengi matapeli, but we don't take this particular issue so serious. That's why we keep on lagging behind time over and over again. Kuda Susan alisema, the first time I met her with her crew preaching in Moi Forces Academy, I just laughed and told my friend, hapa hakuna maombi, tumekuja kuoshwa. Nairobi nataka wajanja. Okay. Agnes Mugambi, I see you. Anasema her marriage with Prophet Gamia. Hey. Mulisema I'm not the first person to call him Wamagamia because what is the meaning? Ebu, what is the meaning of Prophet Kamo? Yaani huu Muhindi alitafuta jina tu inaweza mufiti akaona weke inaitwa Gamia. So Agnes Mugambi anaendelea anasema, do you see her posting frequently wakiwa pamoja? Instead, she is always with that particular fellow lady, which raises my suspicion about the alleged claims from that particular LG community. So, huyo lady who is being accused is Foina. Foina is that particular lady beshte ya Diana. Sijui kama mnamjua na anakuanga na sijui inaitwa beauty salon. Something to do with that. Nataka turudi kwa ile story ya kitambo yenye maybe iliwachanganya changanya akili mkashindwa kunaenda aje. Wakati walitaja the drug barons sijui from Mombasa, sijui ya Cash Brothers, something to do with that. My guys, kumbuka this is from a post dated 29th December 2021 from Professor X. Lucy Natasha and her mother runs a brothel where she and her mother uses those particular woman you see accompanying. Remember, all these are allegations. But from 2021 huja reply information jamani, what is really happening? Huh? From 2021 tumepata even you were inboxed by Xtian Dela and you yet You have never released this kind of information. Why? Okay. At one point, the ex-boyfriend Chris Mwai opened up about his experience while dating that particular woman, though they are all frauds. They frequently visit Nigeria for dark powers to make their churches grow. They don't present God everywhere on church. You know, each and every particular time umetaja jina Nigeria. Nigeria is inajulikana kuwa na maconmen. Mnajua wale Wanaija wamejaa pale Roysambu jamani. Wale manaija wamejaa Roysambu, kazi yao ni kukon watu huku. Huh? Okay, ama tuache na hiyo story. Maybe hiyo mnafaa kuipata exclusive. Chill, chill, chill. Cindy Dance Lupa anasema always doubt her chest despite be niwaambia muandike kizungu pole pole, si muandike kizungu na kiherehere jamani. Mkiandika na kiherehere hatutasikia ni nini mlikuwa mnataka kusema surely. Cindy Dance Rupa anasema always doubt her chest despite the she being single and never being married before. Oh my God. Jamani, hizi text kama unaweza zoom kiasi uweze kuziona, zinaweza kuwa favorable at least. When the devil seeing people progressing, he will use propaganda just to taint her image. Na huyu devil mnamuongelenga ni kama mshawahi mpatana na yeye. Wanjiru Shege anasema I will rejoice when every eye will be opened and see clearly and stop this religion bullshit. Okay. Sasha Spasha, very true. I have ever trusted these particular people, call themselves a prophet of God. Which miracle have they ever performed? Niliwaambia na nitarudia tena, otherwise mtajipata kwa shida. Mtaendelea kuoshwa kanairo. Watu wanga anasema wana perform miracles. Ni miracles gani mshaiona wakiperform? You know the easiest way ya kukon watu Nairobi ni gani? Nitakufanyia hii miracles da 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 da, mashida yako ishe. Sijui nitafanya hii miracle maisha yako ifunguke, upate hera nyingi, pesa nyingi. Mbona kwanza asijianzie kwake yeye jamani? You keep on believing on this particular nonsense about prophets and they. Alafu unapata kuna Gen Z fulani ana believe in this particular stuff. If you are Gen Z or millennial and you still believe in this particular stuff of prophet miracles, wewe ni dwanzi kiprani tu. Wewe umeanza kuwa kadwanzi. Wewe na Kasongo mnaelekea kanjia moja tu, mnaelekea hivyo. Eh? For sure, for sure. Okay, wacha tuendelee na hii video ya BNN.
Rewind back to 2021, it all
This is on 30th June 2021, back then, from DMK Media Group. Sitasema ni which DMK, but it was the part 3 of Martha Mwihaki Hinga exposition. Martha Mwihaki Hinga is a well-known socialite, blogger. It is socialite. Natasha is the socialite. Okay. Sasa tunaanzia part 3. So kama ulikuwa umemiss part 1, part 2, maybe you didn't watch the last video yenye Natasha tulikuwa tumeachilia. Nikaambia hii message nitawasomea. Okay, tutaanzia hapa. Kama huku watch, lazima saa utarudi kwa ile video ya kwanza. Kwa hiyo video lazima uende upate. Ama uweze kusubscribe to our community. Eh? Maybe hapo utakuwa ukipata hizi exclusive content. Unapata kila video, kila video. Lakini kama hutaki kulipia exclusive content, jamani, utafanywaje? So it continues from here. After rebuffing the fake Nigerian con pastor, sexual advances disguised as orgies, I drove home. Tears of despondency cascaded down my chubby cheeks. I called the Reverend at each time her number signaled, line busy. I went straight to my prayer room and prayed earnestly. I earnestly prayed to God to extricate me from the web of deceit in the name of a cult. Just when I saw myself sweating profusely from the shock of the latest hours and what perhaps I felt myself for, my daughter knocked on my door.
It is so rare for any children to storm into my room. My husband was on business trip to Nakuru. Mnakumbukanga hapo pa Nakuru jamani, ama mlilala kitambo? Huh? And that particular whole story, you'll get it. I'll post that particular story on Facebook, by the way. I should share that particular whole story on Facebook. It's good for you ujisomee, uangalie hivi uone hii. Hivi tunaambiwa kuhusu this particular pastor, is it true or false? Ama ni story tu being fabricated hapa kwa mtandao. Muhanda Morori anasema hivi, there is no love here and there is no pastor here. Aha. Wadau, niliambia huwanga mnatumia hapa kuona. So nataka muangalie hapo kwa hiyo picha. Si wanga mnaonea hapa. Hapa. Ha? Jamani. We need a back screen hapa. We will work hard towards that. Mpate screens hapa nyuma. Chenye naona hapa na hata nyinyi mnajisomea. But very soon we are going to do that, my guys. Naangalia any other important information about that sipati, but niliwaambianga hizi allegations ni nyingi. They are a lot. Jalango pia alikuwanga amepost back in June 2021 on 30th. Eh? Aliandika hivi: Mwihaki revealed that she was shocked at a strange portraits of controversial figures, including those renowned Nigeria pastor, the late TB Joshua. By the way, for your information, did you believe in that particular TB Joshua guy from Nigeria? Na venye aliosha wa Naija huko, akaosha wazungu, jamani. And you kept on believing on this particular Chile. Una believe hata saa hii Chile anakuanga na hizo those particular powers sijui za kukufanyia. Ah, jamani. Pastor kazi yake ni kushinda tu pale FB na Instagram. Well, sure you know pastor ako Instagram jamani, surely. Socialite mzima. What are these? Okay. Kuna mtu amechokoza hapa nyuki. Ati thick thigh saves life. Flashy City preacher Lucy Natasha showed off her amateur tennis moves while exercising with her coach at the call. The woman of God. Ai, muacha ni kuandika hivi. She is a self-proclaimed. Usiandike she is a woman. Ukiandika the, wewe ni msaliti wetu kwa jamani. Andika the self-proclaimed woman of God exposed her yellow, yellow thighs as she took time off from the culprit to refresh herself. Okay. Slay Queen Pastor Lucy Natasha and her prophet fiancé exposed for using the same actor to perform fake miracles. Okay. So kuna huyu gadhe ambaye inaaminika sijui aliweza kufanyiwa miracle na huyu. Alafu wanga mnadanganywa because huanga inafanyika pale live on TV. So kuna mtu ameandika anajiita Mary Okongo Obi anasema these ones are more advanced criminals than Kanyari. Na ndivyo mlikuwa mmejaji Kanyari, kumbe kuna wengine wabaya kuliko Kanyari. Yeah, of course kuna wengine wabaya kuliko Kanyari, my guys. Hivyo ndivyo iko jamani, and you are not going to change anything about it. Stephen David anasema they can't dare perform miracles in hospitals because those patients are really sick. Ndivyo hata mimi nashindana nikiwaambia. Nawaambianga hivi, if you think these particular pastors or prophets possess me any miracle powers or any miraculous powers, waite wasee wa media, twende pale KU, twende tuone wakiponya hawa patients, because I definitely know it's not going to happen. Navit Etos anasema only fools, and I repeat, only fools listen to this particular such mediocrity. Anyway, ladies and gentlemen, we are going to end this particular whole video at here. Sioni haja hata ya kuendelea. Nyi wote mshajua huyu ni con. Maybe episode 3 is going to drop soon. Maybe this month or next month.
But stay tuned because hapo sasa kuna kitu nataka kuachilia. There is a lot of, kuna mahali tumetegea. There is a reply tunagojea from this particular pastor, but bado hajatutumia pa. Yeah? So ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga. This is EMK and Eve Media Kenya. Of course, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, situonane kesho pia ni siku. Bye bye. Yanga hivi, if you think these particular pastors or prophets possess me any miracle powers or any miraculous powers, waite wasee wa media, twende pale KU, twende tuone wakiponya hawa patients, because I definitely know it's not going to happen. Navit Etos anasema only fools, and I repeat, only fools listen to this particular such mediocrity. Anyway, ladies and gentlemen, we are going to end this particular whole video at here. Sioni haja hata ya kuendelea. Nyi wote mshajua huyu ni con. Maybe episode 3 is going to drop soon. Maybe this month or next month. But stay tuned because hapo sasa kuna kitu nataka kuachilia. There is a lot of, kuna mahali tumetegea. There is a reply tunagojea from this particular pastor, but bado hajatutumia pa. Yeah? So ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga. This is EMK and Eve Media Kenya. Of course, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, situonane kesho pia ni siku. Bye bye.